Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena siku njema na mchana mwema wa leo jeudi le 18 juin 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana kote nchini Kongo. Moja kwa moja taarifa zetu kamili za siku ya leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita, tuambie hali halisi na yote yanayoendelea katika maeneo tofauti jimboni Kivu Kusini na Kaskazini. Mu territoire ya Fizi, porte-parole wa Operation Sokola Sud Kivu Mbuyi Kalonji Rigani alitangaza kwamba FARDC ilirécupérer Minembwe Centre. Tutakuja kuwapeleka mu Minembwe tuambie koma situation iko hii mchana wa leo, na tumewaletea habari mingi kule Minembwe. Tuko na habari ya kwamba Colonel Serugaba ambaye iko miongoni mwa wanajeshi wakuu wa Twirwaneho alipoteza maisha yake, na tutawaambia koma Kongo kabisa kwa sasa iko mu célébration, Wakongomani sote tuko mu célébration depuis jana magharibi, kutokana na jinsi tuliweza kuégaliser na Portugal, match ambayo ilikuwa matata kabisa, pays yake Cristiano Ronaldo. Ni ushindi ambao wakongomani hawakuwa wanatarajia kabisa mbele ya Portugal, ndio maana ilikuwa celebration. Video ziko pale mtaziona kuanzia Kinshasa kufika Bukavu kwenda Goma, maeneo yote kabisa ilikuwa ni celebration. Kama kawaida munayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike hizi habari pia na kuzisambaza, donc kuzipartager kwa walio wengi ziwafikie, na musisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Mjiunge nasi mkigusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mdescription mtapata linki yetu, mguse kwenye linki hiyo mkijiunga, bila shaka habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Moja kwa moja habari zetu kamili za siku ya leo mchana huu kabisa tuzianzie mu Minembwe, tuambie situation iko ae leo. Leo asubuhi porte-parole wa FARDC wa Operation Sokola Sud Kivu Mbuyi Kalonji Rigani alitangaza ya kwamba kwa muda na huu kabisa wa asubuhi ya leo Minembwe Centre iko mu mikono ya jeshi la FARDC tangu jana magharibi, na akasema ya kwamba wangali mu operation za ratissage ambapo wako wanahakikisha ya kwamba waasi hao wa AFC M23 Twirwaneho hawako katika maeneo hayo wote. Hizi habari ambazo Mbuyi Kalonji Rigani alizitangaza, alitangaza haya wakati FARDC walikuwa wame contourner, acha niseme vile, ama walikuwa wamezunguka kabisa Minembwe yote kuanzia katika milima ya Gitavi kwenda maeneo ya Bishusha kurudia kufika katika maeneo ya Kakenge mpaka Ilundu. Pale kote FARDC walikuwa wanapacontrôler. Wakati walikuwa pale Twirwaneho na AFC M23 walikuwa kama watu ambao wameondoka mu Minembwe. Acha niwaambie koma bilikuwa wanajeshi wa AFC M23 na Twirwaneho walikuwa kama wameondoka mu Minembwe kuanzia ku aerodrome pale maeneo za Kiziba wakashuka mpaka Minembwe Centre. Wakati FARDC iliona kwamba AFC M23 ina céder eneo hizo za Kiziba kwa aerodrome na kwenda Minembwe Centre, déjà waliona kwamba Twirwaneho na AFC M23 wametoka, donc wamefanya repli stratégique, eneo hizo wameziacha, haiko vile jinsi bilikuwa. Wakati FARDC iliona vile sasa, njo ilitangaza ya kwamba wamekamata Minembwe, kwa sababu AFC M23 ilikuwa imeonekana kurudia nyuma, wakazani ya kwamba ni repli stratégique directement wanakuja kwenda mu Minembwe. Wakati waasi wa AFC M23 ama wanajeshi wa AFC M23 Twirwaneho.
Walikuwa wameondoka kwenda Minembwe na wametoka eneo za Kiziba. Hawakuacha Kiziba wazi, hapana, kulibakia wanajeshi wachache directement kwenda kufika mu Minembwe centre. Ilikuwa kama rotation, acha niseme vile, wengine wanajeshi walipanda Kiziba wakaenda mu maposition zao pale Kiziba kwa aerodrome, wengine Minembwe centre wakabakia pale na wakajiorganize wakaenda kabisa maposition zao karibu na eneo za Ilundu, kwa sababu kuanzia Ilundu kufika maeneo za Madegu, Bidegu ya kwanza, ya pili, Kakenke, Kalingi kupanda mpaka Mikenge na unabenga kabisa milima yote ya Gitavi iko mu mikono ya FARDC. Donc wanaentoure Minembwe, mais Minembwe Twirwaneho na AFC M23 nao hawajatoka ndani, wangali ndani contrairement na zile habari ambazo mulizipata. FARDC ilizani ya kwamba wameondoka wakati walikuwa wametoka mu aerodrome na wanaenda Minembwe centre, walizani ya kwamba c'est fini, wanataka wafanye repli stratégique, njo FARDC katangaza vile, mais pour le moment walirudia wakawa kwa sasa wanacontrôler toujours eneo ya nani ya Kiziba pale kote kwa aerodrome na hata Minembwe centre. Njo vile jinsi situation iko na hakuna hata mapigano, hakuna mapigano kule. FARDC après kusonga mbele na kukamata zile eneo zote zinazo entoure Minembwe. Kwa sasa FARDC kwenye iko, mes frères, nitawapa ramani mo nani mo groupe na mshene yetu ya WhatsApp, njo mtaona kwenye niko nawaambia kwenye wako FARDC na wazalendo. Donc wako wanakalia maeneo yanayopatikana pembezoni mwa Minembwe, yani wanapaona tu na macho, wanapaona na macho. Njo vile jinsi iko situation kule, na depuis wakamata hizo eneo mapigano ilisimama jana magharibi, yapata saa tatu mapigano ilisimama. Wakati mapigano ilisimama, wote wakawa wanazimaintenir position zao kwenye AFC M23 ilikuwa ngambo ya Ilundu kwenda Minembwe centre, wengine kuanzia Kaziba wakati walitoshwa mu vilima vya Gitavi walishuka mpaka Kaziba kwa aerodrome wakasimamia pale, na kutoka pale mpaka Minembwe wanapa contrôler. FARDC nayo inakaa kabisa katika maeneo yanayoangalia Minembwe centre na eneo hizo za nani za Kiziba kwa aerodrome, na hakuna mapigano depuis hizo saa mpaka hii asubuhi kuliamka na utulivu, na utulivu kabisa ambao uko hapo ni utulivu usiotabirika, kwa sababu wakati wote tena mapigano yanaweza yakaanza upya. Minembwe centre hali ni ya hofu sana kutokana na jinsi wanajeshi wa FARDC wakaaji wa mule wako naona kabisa katika vilima vinavyoentoure pale, wako naona kwamba wakati wote moto utawaka, FARDC itawatake mu Minembwe na maeneo hayo ya Kaziba. Na kiukweli katika eneo hizo FARDC wakati iliona kwamba inaentoure zile eneo bien na hakuna ingine choix ku Twirwaneho, wao peke waliachia nafasi ama wakati Twirwaneho na AFC M23 waondoke pale, yani ni kama kuwapa nafasi waondoke, wafanye repli stratégique, watoke mule, isikuwe mapigano makali mu mingini hiyo inayokuwa ndani wakaji wengi. Mais Twirwaneho na AFC M23 waisha katala kabisa, hawafanye repli stratégique, wangali mule na situation tuko naifuata tano kwa tano kama kawaida, tunawaletea habari za kweli, haiko zile habari za kupanikia watu za kuambia jinsi hawa wako nasema, hawa wako nasema, AFC M23 inatangaza hivi, pourtant que c'est faux, FARDC inatangaza hivi na haiko jinsi biko. Hapana, sie tunaendaka kabisa, tunajua jinsi mambo iko kutere, ndio vile tunatumikaka na situation iko ile, na hakuna mapigano, hakuna mapigano. Mais Minembwe centre kama nilivyowaambia depuis jana magharibi, wakati wote inaweza kuwa tombée ama récupérée, kwa sababu FARDC ingali kabisa inakaa karibu na mwingine huo, na hapo Twirwaneho na AFC M23 hawana ingine choix kiukweli. Mais mambo inabadilikaka badilikaka, mais waisha zidiwa nguvu, choix yenyewe inaweza kuwa nzuri kwa wanajeshi wao ni kujiondoa mwingine huo bila mapigano, kwa sababu kuna ingine choix yenye niko naona pale wako entouré sana tena sana, na position zenye zilikuwa zikiwasaidia kudéfendre Minembwe centre zote leo FARDC ilizikamata, ndio maana donc vita vikaanza kule, itakuwa front ya Muminembwe directement na kuanzia kwa aerodrome. Donc pale njo kwenye moto utaokia Muminembwe centre na kwa aerodrome, na pale Hakuna zingine position za kuwa défendre, itawabidi kufukuzwa mule kabisa. Kama akose inaweza kuwa ingine changement, mais njo vile jinsi mambo iko naonekana. Tuendelee na taarifa zetu kama kawaida. Tumewaletea habari mingi katika vita vinavyoendelea kule Minembwe. Mambo yanaendelea kukua mazito sana kuturanio na AFC M23. Habari zilitufikia asubuhi ya leo ya kwamba Colonel Serugaba alijeruhiwa vibaya jana magharibi na akawa alikufa hii asubuhi. Huyu kolonele ni mojawapo wa viongozi wakuu wa Twirwaneho, njo ule kwenye picha hiyo. Huyu kolonele njo mwenye alikuwa amefanywa kiongozi wa Twirwaneho baada ya Sematama kujeruhiwa vibaya wakati wa mapigano kati ya AFC M23 na Twirwaneho, wakati walikuwa wakipigana, eti wamoja wanapenda waache kupigana, AFC M23 nayo ikiwaambia wapigane. Hizo habari tuliziwaambiaka. Huyu kolonele Serugaba alijeruhiwa vibaya katika milima ya Gitavi wakati walikuwa na wako wanapigana na jeshi la FARDC. Wakati alijeruhiwa alirudishwa Minembwe Centre kupewa matibabu, na habari za asubuhi ya leo tulizipata ya kwamba alikufa, yani baada ya kujeruhiwa vibaya alipewa matibabu bila kabisa kuwa na bahati, njo kuliamka kabisa na hali yake ni mbaya sana baada ya masaa kidogo na hizo vita zimeisha na iko Minembwe, alikuja kupoteza maisha yake. Na hapa kabisa inaonyesha kama Twirwaneho wako napitia mambo mazito tena hali ngumu sana. Twirwaneho ni groupe armee inayotumika kule, nasemaka kwamba inapiganaka upande wa Wanyamulenge, ikisaidia Wanyamulenge ikipigana na kwa upande wa Wanyamulenge. AFC M23 inaendaka yapuye vile, na sasa leo hii kabisa wako mahali ngumu kutokana na jinsi vita vinavyoendelea viko naacha kabisa, wanaendelea kupoteza baadhi ya wanajeshi wao na hata viongozi wao kuuawa. Ni mambo mazito kabisa yenye wako na yapitia. Tuendelee na habari zetu, tuwaambie sasa koma Kongo yote leo depuis jana magharibi iko mcelebration. Wakongomani wote kabisa tuko mcelebration, na nadhani ya kwamba hakuna mkongomani ambaye akufurahi kutokana na machi ambayo Portugal ilikuwa ikicheza na Congo. Ile machi kiukweli ni machi ambayo ilikuwa ikionekana nzito sana kwa Congo. Ni machi ambayo walikuwa wakipingana na pays ya Portugal. Ni pays yake Cristiano Ronaldo, huyu ni legende kabisa katika mambo ya football, anajulikana sana tena sana. Na katika ekipe hiyo kuko watu wengi ambao ni wa legende kama Vitinha, Rodriguez. Yani mujue kwamba Portugal iko pays ambayo ni ya nguvu katika mambo ya football. Na Kongo kabisa jinsi ilicheza na ikaja kuégaliser ile match ilikuwa kama nitasema ilikuwa kabisa hayo ambayo Kongo ilifanya yaliwashtusha wengi, yaliwashtusha wengi kiukweli, na wakongomani hawakuwa wanatarajia hayo. Portugal kitu cha kwanza ilikuwa na avantage ya kuwa itatushinda sana kwa sababu ilianza na but ya kwanza mu 5e minute directement. Hapo ilionekana ya kwamba inaweza ikaganya hata 3 buts, na jinsi je ilikuwa upande wa Congo walianza kabisa na wako na défendre sana kwa sababu wakukuwa nao stable kucheza na pays kama na ile hawakukuwa stable, mais finalement nao walianza kuzoeana kabisa na wale ambao wako wanacheza nao. Ilianza polepole, wako na défendre wangali naoga kidogo, mais finalement kwa sababu walikuwa mu même jeu waisha onana, waisha gusana abo Kongo njo sasa ikasema ifo nao wanaattaquer na mi-temps ya kwanza ilienda kuisha na njo Wissa kabisa ametia but ya kunani ya kuégaliser na Portugal directement. Mi-temps ya pili ikaingia ile but, wa Kongomani sote tulicélébrer, mais ilikuwa kabisa ni mwanzo. Mi-temps ya pili ikaingia.
Mambo ikaendelea kabisa kukuwa mazito pande mbili, finalement ikawa MB ku 1, yani match ikaisha hivyo. Celebration sasa njo zilionekana mu pays yote kuanzia Goma, Bukavu, kote Kinshasa, celebration zilikuwa matata na video njo zile zenye tuliweza kuzipata Goma. AFC M23 ilikuwa kabisa pa nani morute wakaji wakaizingira, yani ile ya kusema kwamba wanapaswa kuwaambia wakaaji warudie, hawawezi kabisa wakaleta wakacelebrate katika mitaa, habikuwezekana. Magari zao zilikosa njia kabisa, wakaaji kwa furaha. Video njo zile mzifuate zote, ni Kinshasa, ni wapi. Nadhani kwamba hizo video zote umeziona, ni shangwe kabisa na furaha kwa wakongomani sote kwa kuona tumeweza kupata impwe kabisa mu Coupe du Monde. Tuendelee na habari zetu. Baada ya ushindi kabisa wa hali ya juu ambao Congo, hapana, si ushindi iko kama ushindi, waliégaliser wakapata impwe mais ni kama ushindi mbele ya Portugal. Sasa baada ya match ile ambayo ilikuwa matata, President Felix Tshisekedi alipatana na wakongomani wanaoishi huko Marekani, yaani wa diaspora. Alipopatana nao alichokifanya kwanza ni kusema ya kwamba anafurahi kwa kuwa Leopard ilifanya Mambo kama na hayo ya kuégaliser na Portugal. Cha pili akasema ya kwamba anashukuru sana nani équipe yote ya Leopard kwa yale ambayo waliyafanya, kwa nguvu zote ambazo walitumikisha, kwa courage ambayo walikuwa nayo. Na finalement akasema ya kwamba kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Congo, FARDC na gouvernement, donc gouvernement hii ya Congo wanapanga koma wanaweza akarécupérer maeneo yote yanayokaliwa na wasi wa AFC M23 mkiwemo vile ya Bukavu na Goma. Sema kwamba ile njo objectif ya gouvernement, njo mipango yake, miji hiyo inapaswa kukombolewa, maeneo yote ya Congo yanapaswa kukombolewa. Na akasema ya kwamba wakati watu wanaacha umbwa anawaongoza, adui anakuzoeaka. Alisema haya akimnyoshea kidole ancien président Joseph Kabila. Alisema ya kwamba wakati umbwa kabisa alikuwa akiongoza nchi ya Congo, wa maadui waliingiaka, wakongomani walikuwaka distrait, waliingiaka kabisa maadui wa Congo ambao ni Rwanda. Akasema ya kwamba wakamua kabisa mtoto wa nchi Laurent Desire Kabila. Akasema ya kwamba wakamuongoza yule mbwa wao ambaye alikuwa ametiwa kwenye kabisa kwenye kiti, yani kwa kuongoza pays ya Congo ambaye ni Joseph Kabila. Anasema ya kwamba walikuwa wamemtia mbwa wao ili wamuongoze kwa mambo yote ambayo anayataka. Njo akasema kwamba yeye wakati aliingiaka kwenye uongozi alipigana na hayo na kupingana na hayo, na finalement anajua ya kwamba atawezaka kushinda hayo yote. Mes frères, mnasikia kama Président Felix Tshisekedi alisema akiadresser ku wakongomani jinsi ancien président Joseph Kabila ni umbwa kutokana na kuwa yeye ndio mwenyewe aliletaka Wanyarwanda nchini Kongo kama watu ambao ni maadui kabisa wa kwanza wa pays ya Kongo. Na tutakuja kuona kama ancien président Joseph Kabila atamjibu kwa maneno yake, tutakuja kuambia. Mais siasa ya Kongo ingali ndani vurugu za hali ya juu kutokana na ushindi wa Kongo katika match ambayo ilipitikana pays mingi za Afrika, wa président wengi wa Afrika walishukuru sana Leopard, waopoza wa Kongo walishukuru Leopard, Ndayishimiye alishukuru Leopard. Yani msikia kwamba Afrika wengi kabisa walifurahi kwa kuwa Leopard iliweza kuégaliser na Portugal. Merci beaucoup, hizo ndizo habari ambazo tulikuwa nazo hii mchana wa leo. Tunawashukuru sana na tuna matumaini ya kwamba mtazisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Tunajua ya kwamba mtazicommenter na kuzilike. Msisahau kusubscribe ili kukuwa nazipata habari zetu zote kwa wakati. Mungu awalinde, tupatane tena ndani ya habari zifuatazo za jioni ya leo. Merci beaucoup.